Tulikuwa na maelezo ya kuzungumzia Sulhul Hudaybiyah, durusun wa ibar. Tukasema katika mfungo pili kulipatikana tukio muhimu kwa Waislamu, ni muhimu walijue. Tukio la Sulhul Hudaybiyah au Hudaybiyah. Hii ni Hudaybiyah ni sehemu, na hapa pia twapata kwamba ni muhimu tukio lipewe jina na lile jina liwe lina maana. Sio utasikia mtu jina chungukunya, sijui dengo, yani majina hayana mwelekeo na lile jina lilopewa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kuwa ndiye bwana wa mipangilio, hata glasi na chombo cha kunywa maji kilikuwa na majina. Utakuta fimbo yake ina jina, ngamia wake ana jina, farasi wake ana jina, punda wake ana jina, mpaka nguo, mpaka vilemba anavyovaa vina majina. Hichi kilemba kadhaa, hichi kilemba kadhaa. Na ndiyo moja katika tofauti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume wengine ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amehifadhiwa details zake zote. Huwezi kusikia katika sera Nabii Ibrahimu jasho lake lilikuwa na harufu kadhaa, sijui mate yake yalikuwa ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam paka mate, paka haja imehifadhiwa, imeelezewa. Iliwahi watu kunywa haja ndogo, iliwahi watu kujipaka, iliwahi kadhaa. Yani amehifadhiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam takriban mambo yake yote. Tumswalie Mtume. Jamani, kama mko mmekufa msikie jina la Mtume hata hamsisimuki kidogo, swalieni Mtume. Sasa katika moja matukio muhimu Waislamu twatakiwa tulijue. Hakuna tukio ambalo si muhimu limefungamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kila tukio, kila step kabla ya utumi na baada ya utumi yana mawaidha makubwa sana. Na mara nyingi utakuja kumkuta mtu ana hamasa ya Uislamu, kwa kutoelewa tu tukio hili akafeli sana, akakosea sana. Mathalan, kumuona mtu asokuwa Muislamu amealikwa msikitini akaingia, nyuti ya wasokuwa Waislamu msikitini, hajui kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati wa amul wufud aliketi akafanya hiwar, debate na wasokuwa Waislamu ndani ya msikiti. Alipokea wageni, ile delegation. Inshallah siku moja tutakuja kuelezea hii amul wufud. Ni mwaka huu Mtume alikuwa akipokea sallallahu alayhi wa alihi wasallam delegation tu. Ilikija delegation hii, delegation hii, wengine walikuwa wamesilimu, wengine walikuwa si Waislamu. Na kwa kuwa si Waislamu wahitaji kufanya ibada yao, wakamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba nyinyi mmefanya ibada na sisi tunataka kufanya ibada. Mtume akawaruhusu, fanyeni ibada. Bana wewe mtia mtu sio Muislamu msikitini. Sasa ikiwa Waislamu hawaingii, si afadhali tuwayaze hao sio Waislamu? Humswalisha mtu hata hakutamba, ulijua wewe uliingia naye choni? Akhi, mambo mengine Waislamu kwa kukosa kusoma Uislamu huwa wakali. Kwani ameswalisha yeye? Yes, ameswali yeye, kama haikukubaliwa si yake, takiani wewe. Alhamdulillah. Kuna asokuwa Muislamu ameswali, kuna Waislamu wangapi hawakuswali wewe hulalamiki?